Odi. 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 Bosha. Habari yako shemeji? Shemeji, nakusalimia.
Shemeji yako nani?
Ni wewe hapo Bosha?
Sihitaji uniangaze. Tena usiniangaze. Mimi sio shemeji yako. Nahisi umepotea. Au umerong namba baba?
Na maana Bosha tayari umeshanisahau kama shemeji yako.
Aka. Shemeji yako kwa nani?
Naomba unisikilize vizuri Bosha. Ujue wakati unafanya maamuzi ulikuwa na hasira. Kwa hiyo nikaona sio vizuri tuliache hili swali lipite. Ndio maana nimekuja tukae chini tuyazungumze. Kwa hiyo unaponiambia tena mimi hunijui, umenisahau, mimi sio shemeji yako, unakuwa unakosea.
Tuyazungumze nini?
Kama kuna tatizo uniambie, mimi ndo kaka yake. Kuna tatizo gani shemeji?
Ha. Kwa baba ovyo, tuyazungumze nini mimi na wewe? Tuyazungumze nini? Nimeshakwambia mimi sina muda mchafu. Nakwambia kabisa sina muda mchafu. Eti wa kukaa eti kumdiscuss mtu kama ule msanii kaimba ule wataalamu. Sina muda wa kumdiscuss mtu, sina muda yani wa kukaa yani wa kumdiscuss dadako. Sina muda huo.
Tukae chini upunguze pressure, upunguze hasira, tuyazungumze yaishe.
Kwa sasa wewe yani mbona unanichekesha unaponiambia eti yo nimekuja sijui nikushushe wewe pressure, unishushe mimi pressure wewe ni afisa kazinja. Bora nikashinde chooni. Nakwambia kabisa. Na mimi nakwambia kitu kimoja. Yaani dada yako mimi simuhitaji. Mimi baba wewe nikwambie kitu kimoja. We kama labda unamuona dada yako alikuwa anapata raha, kuna vitu fulani fulani anavipata, ndio mpaka mwisho wa siku ananielewa mimi. Njoo geto, welcome za geto. Njoo zibe nafasi ya dada yako. Njoo geto upate vitu ambavyo anavyotaka dada yako. Karibu ndani. Ah, njoo geto uzibe nafasi.
Hayo matusi shemeji.
Labda unamuonea gere.
Unanitukana.
Inawezekana. Inawezekana kwa sababu mimi nimeshawakataa, siwataki. Kwenye moyo wangu leo mpaka kesho Amerikana. Siwataki.
Mimi nimekuwa dadangu sasa.
Mimi najuaje? Sijui mimi hivyo vitu. Najuaje mimi? Najuaje? Karibu. Kwa sababu mimi naongea tena kauli ya mwisho. Lasting chance. Nimekuambia kitu kimoja. Dada yako kuanzia sasa hivi simuhitaji. Mimi mwenye kwenye moyo wangu simuhitaji tena dada yako wewe.
Kama huko ndio ulipofikia, sawa, haina shida. Ila naomba nikwambie kitu kimoja. Wakati unafanya maamuzi yako, ulikuwa na akili zako timamu, tena ulikuwa ni mtu ambaye unajitambua. Na nimekuja hapa tuongee, una akili zako timamu, umekataa. Sasa naomba usije ukajifanya eti unarudi nyuma, unatuliza hasira zako, unakuja nyumbani, unapiga magoti. Bosha. Bosha.
Usinitishe. Nimekuambia mimi usinitishe. Na kwa nini mniandame andame jamani? Kwani mabwana hamna? Na imetokea kesho na kesho kutwa mimi nimekufa, na kuomba babangu usibebe hata bakuli la uji kwenye msiba wangu. Sitaki nikuone. Na nakwambia sasa ole wako kama unakuja msibani kwangu unakunywa uji au unapiga pleti za ubwabwa, naamka. Naamka na kukaba. Toka. Toka.
Sawa, mimi nakwenda.
Nenda. Nanuka wewe na dada yako mshenzi. Eti ya tuombane lazima na nini? Mshenzi, kwa hiyo mlivyoona mimi nawasaidia saidia mmeniona mimi bosi. Mshenzi, kama unataka nafasi ya dada yako njoo geto. Pumbavu nini? Mimi hadi nikae kudiscuss mambo ya kishamba hayo. Pumbavu mkubwa.
Mwanangu.
Hayo ndio maamuzi aliyochukua mbali na kile kikao tulichokaa.
Bosha mwanangu. Amepata matatizo gani? Ni mwanamke gani anayemzuzua kiasi hicho?
Mama, mimi ni bora niachane naye.
Hapana mwanangu, usiseme hivyo.